للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana tena katika darasa letu hili la alfajiri, muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika darasa yetu ya mwisho tuliyokoma nayo katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni katika swala. Na katika swala tulimzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuanzia kutawadhi, alikuwa akitawadhi namna gani. Tukaingia katika swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga swala namna gani, na mpaka kuisoma suratul Fatiha alikuwa akiisoma namna gani, na tukamalizia Mtume anaposema waladhdallin, yeye na maamuma walikuwa wakisema amin. Alikuwa hawaachi maamuma peke yao waseme amin, wala Mtume ilikuwa haileti amin peke yake, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam na maamuma wote kwa pamoja walikuwa wakisema amin. Na tukazungumza vinyamazo ambavyo Bwana Mtume Muhammad alikuwa akinyamaza katika swala. Tukasema kuna viwili ambavyo kwamba ni vikubwa na kimoja ni kidogo, na vyote hivi walillahi alhamdu tulivipambanua katika darsa iliyopita. Leo ndugu zangu, katika muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baada ya waladhdallin amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema amin, hadithi zimekuja kwamba alikuwa akisoma sura nyingine baada ya kusoma suratul Fatiha. Wengine au hadithi nyingine zasema Mtume alikuwa akisoma sura ndefu kama namna tutakavyotaja sasa hivi. Hadithi nyingine zasema Mtume alikuwa akisoma sura fupi fupi, haswa Mtume akiwa ndani ya safari. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma kati na kati, si ndefu wala si fupi. Tuanze na swala ya alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya alfajiri, rakaa ya kwanza alikuwa akisoma kipimo cha aya 60 mpaka 100 katika sura ambazo kwamba aya zake ni ndefu ndefu. Tunajua sisi kwenye Qur'ani kuna sura ambazo kwamba aya zake ni ndefu ndefu kama Bakara, Ali Imran, Nisa. Kuna ambazo kwamba aya zake ni fupi fupi kama suratu Shuara, utaziona aya zake ni ndogo ndogo. Sasa Mtume wanasema sallallahu alaihi wasallam, zinasema hadithi, kipimo alichokuwa akikitumia katika swala ya alfajiri ni kama kusoma aya 60 mpaka 100 katika sura ambayo aya zake ni ndefu ndefu. Lakini wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaswalisha alfajiri na suratu Qaf. Wakati mwingine Mtume aliswalisha alfajiri na suratu Rum.
Wakati mwingine Mtume aliswalisha alfajiri na idha shamsu kuwirat. Utaona kwamba zabadilika badilika, idha shamsu kuwirat sio ndefu. Swala, wakati mwingine Mtume aliswalisha alfajiri na idha zulzilatil ardu zilzalaha. Hizi zote Mtume aliwahi kuswalisha. Na siku Mtume aliposwalisha na idha zulzilatil ardu zilzalaha, maswahaba wasema tuliona ajabu. Rakaa ya kwanza baada ya suratul Fatiha alisoma idha zulzilatil ardu zilzalaha, na rakaa ya pili baada ya suratul Fatiha akasoma hiyo hiyo idha zulzilatil ardu zilzalaha. Lakini hadithi yasema ni mara moja Bwana Mtume aliwahi kurejelea sura hiyo hiyo katika rakaa zote. Wakati mwingine Mtume swala ya alfajiri ashawahi kuiswalisha na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, lakini wanasema mara nyingi ni akiwa safarini ndio alikuwa akisoma namna hii. Ashaswalisha Mtume swala ya alfajiri na suratul Mu'minun, akaisoma alipofikia zile aya za kumzungumza Nabii Musa na Nabii Harun, Mtume akarukuu kisha akaimalizia katika rakaa ya pili. Hii ndiyo swala ya alfajiri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona kwamba Mtume ilikuwa hana sura maalumu ameiweka, lakini Mtume alikuwa akibadilisha badilisha, wakati mwingine ni ndefu, wakati mwingine ni kiasi, wakati mwingine ni fupi. Ama alfajiri ya siku ya Ijumaa, alfajiri ya siku ya Ijumaa Mtume hakuwahi kusikiwa akiswalisha ila na Alif Lam Mim Tanzil, ile suratu Sajda, rakaa ya kwanza. Rakaa ya pili Mtume alikuwa akisoma hal ata ala al-insani mpaka mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam sura hizi mbili siku ya Ijumaa alfajiri alikuwa hazisomi nusu kama tunavyofanya sisi. Mtume alikuwa akianza Alif Lam Mim Tanzil As-Sajda, Mtume akianza mwanzo raka ya kwanza huenda nayo mpaka akaimaliza. Raka ya pili akianza hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri huenda nayo mpaka akaimaliza. Mtume ilikuwa haisomi nusu, wala Mtume ilikuwa hasomi sura moja katika raka mbili. Yani Mtume wakati tumaanisha Mtume hasomi Alif Lam Mim Sajda raka ya kwanza nusu, kisha raka ya pili akaimalizia. Wala Mtume hasomi hal ata ala al-insani raka ya kwanza nusu, raka ya pili akaimalizia. Mtume alikuwa akisoma yote Alif Lam Mim Tanzil As-Sajda raka ya kwanza, raka ya pili Mtume akisoma hal ata ala al-insani yote. Kwa hivyo mtu akiutaka muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya alfajiri ya Ijumaa ni huu. Twende katika swala za Idi, Idi ya baada ya Ramadhani na Idi ya mfungo tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma sura nne. Imma akisoma suratu Qaf raka ya kwanza, raka ya pili akisoma iqtarabatis saa wa shaqqa al-qamar, au akisoma raka ya kwanza sabbihisma rabbikal a'la, raka ya pili akisoma hal ataka hadithul ghashiya. Kama tumezungumza kisomo cha Mtume katika salatul fajri na swala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa na wakati wa Idi, Mtume alikuwa akisoma namna gani? Twende katika swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri twajua ni swala ya siri, hakuna anayemsikia imamu anachokisoma. Lakini wanazuoni au hadithi zasema swala ya dhuhuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ndefu. Urefu wake ni namna gani? Abu Sa'id al-Khudri atueleza urefu wake. Asema urefu wa swala ya dhuhuri ya Mtume, swala itakimiwa, wewe utaondoka msikitini utakwenda Baqii. Baqii ni makaburi ambayo kwamba yako kando ya msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wakati ule msikiti ulipokuwa ni mdogo kidogo, yalikuwa yako na umbali kiasi. Kwa wakati huu ambao msikiti wa Mtume umepanuliwa umekuwa mkubwa, ukitoka tu mlangoni kwa upande nafikiri wajua kuzama kama sikusahau, utayaona maziara ya Al-Baqii.
Kuna mlango ukitoka utayaona. Abu Sa'id al-Khudri asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ataanza kuswalisha dhuhuri, mtu ataondoka msikitini atakwenda mpaka Baqii, kisha aondoke Baqii ametekeleza haja yake, arudi nyumbani kwake akatawadhi. Baada ya kutawadhi atakuja msikitini, atamkuta Mtume bado yuko rakaa ya kwanza. Hii tafsiri yake ni kwamba adhuhuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo ilikuwa ni ndefu ile rakaa ya kwanza. Kipimo hatuna maziara Baqii huko kwetu, tukasema labda ustadhi tuelekeze twende mpaka wapi? Lakini kipimo alichokipima wao wasema kipimo chake ni kama kusoma ile Alif Lam Mim Tanzil tulikuwa tukizungumza ile. Yaani rakaa ya kwanza kipimo cha swala ya dhuhuri ya Mtume ni kama kuisoma Alif Lam Mim Tanzil, au wakati mwingine kidogo adhuhuri Mtume wakati mwingine huipunguza, ikawa ni kama kipimo raka ya kwanza kusoma sabbihisma rabbikal a'la au wal-layli idha yaghsha au was-samai dhatil buruj au was-samai wat-tariq. Hii ni swala ya dhuhuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Adhuhuri yetu ni dakika 5, na wakati mwingine pia dakika 5 ni nyingi nafikiri, si ndio? Wakati mwingine kiasi cha mtu kutawadhi, yani mtu yatawadhi na huko imekimiwa, basi mpaka mtu akifika atakuta rakaa ya mwisho, yani ile haraka haraka. Ibn al-Qayyim ametuita an-naqarun. An-naqarun ni watu wa kudona dona, yani Allahu akbar, Allahu akbar, sema Allahu akbar, assalamu alaykum wa rahmatullah. Ndio swala zetu. Lakini swala ya Mtume ya dhuhuri utaiona kidogo ni ndefu. Swala ya alasiri ya Mtume ilikuwa namna gani? Alasiri ya Mtume ilikuwa ni nusu ya adhuhuri ya Mtume. Umeiona adhuhuri ni ndefu zaidi, alasiri hupungua. Na utaratibu huu, wallahi Mwenyezi Mungu awarehemu walimu zetu, awarehemu, ajalie makaburi yao yawe bustani katika mabustani ya pepo. Wakati tukisoma, mwalimu wetu al-Imamu Rahil Al-Bidh alikuwa akiuchunga huu utaratibu. Ni lazima swala ya alasiri iwe ndefu. Wakati ule sisi ni watoto, kiasi cha kwamba alasiri yako ikiwa ni fupi atakuwa mkali. Wakati ule sisi ni watoto, ukijiuliza, si swala tu, si ndio? Hata nikisoma qul huwallahu na inna atoinaka si imepita? Kumbe mashekhe zetu Mwenyezi Mungu awarehemu wameziona hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa watulazimisha twende kulingamana na mfumo wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Lakini kwa wakati ule ulikuwa ukiona walimu wakali, walimu hivi, mara wataka kutolea kupigia kelele, wataka kusimamisha. Lakini Mwenyezi Mungu awarehemu, tumekuja tukaona baadaye kwamba walikuwa wakituongoza muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesema kipimo cha rakaa ya kwanza ya adhuhuri ya Mtume ni kusoma Alif Lam Mim Tanzil. Kipimo cha rakaa ya kwanza ya alasiri ya Mtume ni kusoma nusu ya Alif Lam Mim Tanzil. Ndicho kipimo chake hicho, kama wanazuoni walivyosema. Na ikiwa adhuhuri mathalan imechukua dakika 10 ala sabili almithal, basi alasiri huwa ni nusu yake kulingana na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Ama salatul maghrib, mwongozo wa Mtume katika swala ya magharibi ni tofauti na namna sisi leo tunavyoiswali. Magharibi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mwingine kuna siku Mtume aliswalisha magharibi na Suratul A'raf. Suratul A'raf ina aya 206. Mtume aliswalisha magharibi na Suratul A'raf. Raka ya kwanza akasoma nusu, raka ya pili akamaliza. Utaiona kwamba swala ya Mtume magharibi kidogo ilikuwa ikirefuka. Wakati mwingine Mtume magharibi alikuwa akiswalisha na Suratul Tur, wat-Tur wa kitabin mastur. Wakati mwingine alikuwa akiswalisha na wal mursalati urfan. Nikisema wat-tur maana yake raka ya kwanza alikuwa akisoma yote, wal mursalati urfan swala magharibi wakati wale wakisoma yote. Hadithi nyingine zimekuja kwamba Mtume swala ya magharibi aliwahi kuiswalisha na Suratu Safat.
Wasafati saffan fazajirati zajran mpaka mwisho. Aliwahi pia kuiswalisha magharibi na suratu Dukhan. Aliwahi kuiswalisha magharibi na sabbihisma rabbikal a'la. Aliwahi kuiswalisha magharibi na watini wazaitun. Aliwahi kuiswalisha magharibi na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Na hizi zote ni hadithi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuswalisha magharibi na sura kama hizi. Ama ndugu zangu, kuiswalisha magharibi kama namna tunavyoiswalisha sisi siku zote twasoma zile katika Qur'ani zaitwa al-qisarul mufassal au al-mufassalul qisar. Ile namna tunavyoswalisha sisi na inna atainaka qul huwallahu ahad, ikawa ndiyo daima magharibi yetu iko namna hiyo. Wanazuoni wasema haikupokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtu wa kwanza aliyekuwa akilifanya jambo hili ni Marwan ibn al-Hakam, na akakabiliwa na Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit akamwambia, mbona umeacha mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad? Upi? Akamwambia Mtume magharibi alikuwa akiswalisha na tula atulaini, zile ndefu ndefu zile. Akamuuliza ni zipi? Akamwambia ni kama Suratul A'rafi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuswalishia. Qur'ani hii ndugu zangu tunayoisoma, wanazuoni wameigawanya mara tatu. Hii Qur'ani tunayoisoma wameigawanya mara tatu. Kuna sura zaitwa As-Sab'u Tiwal, mara tatu mara nne katika ulumul Qur'an. Kuna sura zaitwa As-Sab'u At-Tiwal. As-Sab'u At-Tiwal ni zile sura saba ndefu ndefu, anzia Suratul Baqara, Ali Imran, An-Nisa'i, alafu uje Suratul Maida, uje Suratul An'am, uje Suratul A'raf. Hizo ni sita. Ya saba wametofautiana. Ya saba wengine wasema ni Suratu Yunus, wengine wasema ya saba ni uichanganye Suratul Anfali na Suratul Tauba kwa sababu zina maudhui mamoja. Wengine wasema ni Suratul Tauba peke yake. Hizi ni saba. Kisha kuna zile zinazoitwa Al-Ma'in. Kuna sura kwenye Qur'ani zaitwa Al-Ma'in. Al-Ma'in ni zile ambazo kwamba zimekaribia 100 au zimepita kidogo 100. Wamesema zimeanzia Suratul Isra'i, hal ata ile subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram. Basi namna hiyo hiyo wamezigawanya, lakini mwisho wamesema kuna zile alqiswaru almufassal. Kuna zile almufassal. Almufassal zimeanzia Suratul Hujurati mpaka zimeanzia Suratu Qaf mpaka Qul a'udhu birabbin nas. Na hizi nazo wamezigawanya mara tatu. Wamezigawanya, wamesema kuna ndefu na kuna kati na kati na kuna fupi. Ndefu ni uanzie Suratul Hujurati mpaka wasamai dhati alburuj. Katikati ni uanzie wasamai watariq mpaka Suratul Bayyina lam yakun alladhina kafaru. Halafu fupi kabisa wameanzia idha zulzilatil ardu zilzalaha mpaka qul a'udhu birabbin nas. Sasa muongozo wa Mtume, maana kutaja haya maneno ni kwamba muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haikupokewa kwamba magharibi siku zote alikuwa akiswalisha kuanzia idha zulzilatil ardu zilzalaha kushuka chini. Mtume magharibi alikuwa akichanganya, wakati mwingine katika zile almufassal husoma zile tiwal, kina Hujurati, kina Qaf kama tulivyosema. Wakati mwingine husoma zile kina al-Awsati, kina wasamai dhati al-buruji, wakati mwingine husoma zile kina al-Qisar kama namna tulivyoona. Huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya alfajiri na katika swala ya dhuhuri, alasiri na magharibi. Tumebakisha mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya ishai.
Ambao inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutauzungumza kesho, muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya Isha. Kisha tuizungumzie hadithi ya Mtume anayeswalisha afanye takhfif, maana yake asiswalishe swala ndefu. Je, tutaitumia vipi hadithi hii, anayeswalisha asiswalishe swala ndefu, na hizi sura ambazo Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiziswali, na tuone muongozo wa maswahaba Bwana Mtume baada ya kufa Mtume, swala zao zilikuwa namna gani? Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.